Kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 6. Maandiko yanasema na Samsoni alikutana na simba. Mambo ilikuwa ni mawili. Ufe, Bwana asifiwe, punguza kidogo. Ufe ama mimi nife. Tuliona on Tuesday. Sema amen. Ufe ama, mambo ni mangapi? Mawili. Simba ndio huyu. Sema haleluya. Simba ndio huyu. Hakuna mtu mwingine, na hakuwa na silaha. Maandiko yanasema na Samson hakuwa na silaha, lakini Roho Mtakatifu alikuja juu ya Samson. Sema haleluya. Na ikasababisha ampasue simba kinywa kama vile anavyopasua mwana mbuzi. Bwana asifiwe sana. Ampasue kinywa kama vile anapasua mwana mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwa na chochote angetegemea, hakuwa na lolote alikuwa ameshikilia, lakini alikuwa anamtegemea Mungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona tukisoma wa Petero wa kwanza, maandiko yanasema na Shetani, haleluya, hunguruma kama simba ili atafute mtu ameze. Haleluya. Yeye hujifanya mfano wa simba. Sasa tuliona Samson alikutana na simba ambaye si simba, kwa sababu tukisoma hiyo Biblia inasema na alimpasua kana kwamba anampasua mwanambuzi. Kwa hivyo haikuwa simba, lakini alikuwa ni shetani amejigeuza kama simba. Sema haleluya. Lakini kwa sababu Samson alikuwa amejaa Roho wa Mungu, alimpasua, haleluya, kana kwamba anapasua mwanambuzi. Na hivyo ndivyo tunaenda kufanya maadui siku ya leo. Yeyote aliyeshikilia pesa zako, yeyote aliyeshikilia biashara yako, yeyote hataki uinuliwe, yeyote alienda kwa mganga kwa ajili yako, yeyote alipeleka picha zako kwa uchawi, yeyote alipeleka nguo zako, heba ya ndani ama ya nje, chochote chako kinakupresent kwa madhabahu ya uganga, tunapasua midomo yao leo. Roho Mtakatifu atapasua midomo yao leo. Yeyote asiyetaka ufanikiwe, yeyote asiyetaka ubarikiwe, sema pasuliwe, sema pasuliwe, sema pasuliwe, sema amen. Uchawi huko, uchawi huko, si ati hakuna. Mwambie jirani uchawi huko. Na kazi ya uchawi ni kuharibu maisha ya wengine. Sema haleluya. Ukiona akili ya mtoto wako imegeuzwa, jua ni mchawi. Sema haleluya. Ukiona akili ya watoto imegeuzwa, jua ni mchawi. Ukiona mama ni mrembo lakini haolewi, jua ni mwambie jirani uchawi huko. Mwambie uchawi huko. Sema haleluya. Mwambie jirani uchawi huko. Bwana asifiwe. Ukiona unajenga nyumba, kuna watu wanajenga nyumba na inafikia maeneo fulani pesa zinaisha. Sema haleluya. Haezi tena kumaliza hiyo nyumba, haezi. Kuna mtu amejenga nyumba kwa ajili ya biashara, lakini watu hawawezi wakaingia kwenye hizo nyumba kwa sababu nyumba zimefungwa kwa madhabahu ya uchawi. Nasema chochote chako kimefungwa, tunakifungua leo. Sema kifunguliwe. Sema kifunguliwe. Sema Baba, chochote kimefungwa kupitia nguvu za uchawi, sema kwa nguvu za Roho Mtakatifu leo ninafunguliwa. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu leo ninafunguliwa. Sema kwa ibada ya leo, chochote changu kimefungwa kwa madhabahu ya uchawi leo inafunguliwa. Sema amen. Wachawi ndio manabii wa shetani. Wachawi ndio wanasababisha kazi ya shetani iwe rahisi. Sema haleluya. Wachawi ndio wajumbe wa shetani, wachawi, kwa sababu shetani anajua, haleluya, kwa kila mji kuna mchawi, na ili shetani kazi zake ziwe rahisi, Bwana asifiwe, ili kazi zake ziwe rahisi, lazima awatumie hao wachawi. Sema haleluya. Ili kazi ya shetani.
Ndio maana wachawi wako, na kwa kila familia hakukosi mchawi, kwa kila familia yuko mchawi. Haleluya! Kwa kila familia mchawi yuko. Utakuta kuna katoto kamejitokelezea, kamejiform, kameinuka. Haleluya! Na yeye anakuwa kama mchawi ili apeane ripoti kwa shetani. Kuna tu kaanti kanainuka, haleluya, kuonea watoto wenzake wivu, kwa sababu yeye ukiona mtu alijaribu na akashindwa, sasa anakuwa mchawi ya wale wengine, anataka na wengine washindwe kama vile yeye. Sema haleluya. Uchawi uko hata kanisani, uchawi uko kila mahali, kwa sababu wanapeana information kwa madhabahu ya shetani. Sema haleluya. Uchawi unaweza kaa na mchawi, mchawi anaweza kuwa na rafiki yako. Haleluya. Anakuja na kuuliza information ya vile unavyoendelea, hata kwa kazi unafanya ofisini, wako wachawi. Hata supervisor yule anakuwa mchawi. Haleluya. Uchawi uko, anaweza kuwa rafiki, lakini anapata information, anapata data, kile unamweleza, vile unaendelea. Usiku anayaongea kwa nyungu yake, anasema ninaharibu hii biashara, ninaharibu hii ndoa kupitia hii nyungu, nimechukua hii ndoa, nimeweka.